Tukawa tunaendelea kwenda, tukaonana pale Mombasa. Sasa siku hiyo ndo akaniambia nipeleke mahali pale kwao. Ingia mimi nikamwambia inabidi utangulie wewe. Mama mazingira kwani mimi pale bado siyajui. Siwezi kuja tu kurupu kurupu hivi. Nikamwambia sawa.
Sasa alivyokupa ile milioni 2, ina maana alijua itatosha kabisa, yani nyumbani kwao wataikubali.
Mimi sikujua, lakini mimi nashangaa tu nimepewa milioni 2. Sikujua nyumbani kwao watasema labda ni ndogo au labda ni nyingi sana. Mimi sikujua.
Baada ya hapo sasa nini kikafuata?
Baada hapo nikapeleka barua kule kwao. Nikakaa ndani ya siku 2 wakanijibu.
Na uliniambia kwamba hukwenda peke yako.
Kwenye kuenda kutoa ile mahali, nikarudi nyumbani kwanza kwa wazee. Nikawaelezea kwa mimi nishapata mchumba nataka nimuoe. Wazee wangu wakubali sawa, tunataka tumuoe. Nasema pia na sisi pia tunahitaji na sisi tumuone.
Yeah.
Nikamwambia sawa atakuja. Nikatoka na blaza yangu mkubwa mkubwa kwenye familia yetu. Nikaenda naye kule. Kwa hiyo nikamtolea mahali, wakaonana, tukafahamishana. Blaza yangu pia naye akamuona, wakafahamishana pale. Akasema sawa, ila blaza sana naye pia akamuomba. Akamwambia sisi, mimi nimekuona nimekubalia, ila kuna ndugu zetu wengine upande wa mama upande wa baba bado hawajakujua. Inabidi pia nao fanya wakujue. Akasema sawa. Tukapanga siku pale ya kuja nyumbani. Maana tukukurupuka siku ile ile. Akasema naenda pale, nakumbuka siku ile naenda pale na blaza, ilikuwa siku ya Jumapili. Akasema Jumanne nitatoka kwa asubuhi tuonane, unipeleke nyumbani kwenu. Nikakubali sawa. Nikaenda, ilipofika nikawa nafanya biashara yangu vile tena kufungua duka. Jumanne ilipofika akaja pale pale Buguruni ninapofanya mimi biashara yangu ya nguo. Akaja. Alivyokuja sasa tukaingia kule kwenye hiyo gari, tukaenda kweli kwa wazazi wetu. Wakaonana nyumbani pale. Baba akamuona, mama pia tena akamuona. Nakumbuka siku hadi baba naye pia alijalia hadi kwenda kazini anataka muone mkwewe. Lakini tukaenda tu na blaza pale kwenye nilienda na blaza kule nyumbani kwake kwa mwanamke. Tulifika kule mambo hakutaka tena kuwa mengi. Blaza kule kule tena akamalizana nayo. Sasa tulipomalizana naye kule ikapangwa sasa siku ya ndoa. Tukarudi zetu nyumbani. Tumekaa kama yani mwanamke mwenyewe hakutaka yale mambo yawe mengi sana. Akasema mimi hata leo hii tunaoa, ila blaza kwa hiyo ni mkubwa. Akasema tukae kama wiki basi na sisi tujipange. Kima mwanamke akasema hapana, mimi hata wiki yenyewe naona mbali, sawa nimewachia muende. Ndani ya wiki moja tutaoana. Sasa tukakaa ndani ya wiki moja. Nikatoka nyumbani tu na baadhi tu ya watu. Sio hatukwenda wengi sana, maana mwenyewe hakusema kama itakuwa sherehe kubwa, akasema tu kawaida tu. Tukatoka nyumbani, akatoka mzee, bi mkubwa wangu na baadhi ya ndugu zangu wengine upande wa baba na mama. Tukaenda pale.
Kwao.
Nyumbani kwao. Na cha kushangaza zaidi wazazi wake nimewakuta eti. Pamoja na baba yake. Wote wawili, mama na baba nimewakuta.
Wenyewe wanafanana pia rangi, yani ni watu wa aina gani?
Wanafanana na wakarimu, hadi ulivyoingia kukaribisha kwao ni wakarimu. Kwa hiyo unafika sema yes, hapa kweli hapa nimekuja ukweni. Tukafahamiana pale, tukaelezea. Basi ikafanyika pale dua tu. Kaitwa shehe wamemtafuta wenyewe tena. So kutoka kwetu tena sisi. Wakatozesha pale. Kutozesha pale pale mwanamke akasema, sasa mimi na biashara zangu kule nje nitafanyaje? Inabidi niondoke naye kwanza Yemen.
Mwende Yemen tena?
Kwa siku ile ile mwanamke mwenyewe ndio kuongea hiyo kauli. Sasa wazazi wakasema, sasa Yemen mbona hivyo, mbona mnaondoka hivyo haraka haraka? Akasema sasa mimi kuna biashara zangu, sina msimamizi wa nini. Leo wazazi sasa waona vile mtu ana biashara zake za nje, mimi nikaona da kitonga si ndio hichi. Na ndege sijawahi kupanda. Kaona da basi sawa. Nikamkubalia. Naamka siku ile tukatoka. Wazazi wangu wamepanda gari yao na mimi wameniacha kabisa, naingia kwenye gari ile wananiona hivi, yule pale yule Abdul yule pale anaondoka. Nikapanda. Tendo akasema sisi tunaelekea airport. Na nyuma ikawa na wazazi wao gari yao nyumbani kwao sasa. Wakasema sisi bwana tunamsindikiza. Akasema sawa. Naingia tu kwenye gari, tumetembea kama kilomita 2 tu hivi au 3. Nikaanza kuhisi usingizi na ajabu umenijaa. Nikalala mwe kwenye ile gari. Kuja kushtuka hivi, najikuta nipo tu kwenye mjengo, afu sielewi mjengo nimeingia ingia vipi yani.
Yaani umeingiaje kwenye nyumba yani?
Nashangaa tu nilipopanda tu kwenye ile gari. Nikapata na usingizi wa ajabu, yani mpaka mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Nikaile kitanda hicho cha kusinzia hivi, kuja kushtuka. Kuja kushtuka mimi nipo kwenye nyumba.
Sasa nyumba ile nimeingia kwenye ile nyumba lakini si yule mke simuoni. Wale baba na mama wako zangu siwaoni. Sasa najiuliza, huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Nimtafuta kila zidi ninavyozidi mimi kumtafuta. Nazidi tu kuingia nyumba kubwa uishi. Kila nazidi mimi kwenda naona mimi nazidi kutokomea. Kila mlango naofungua mimi nazidi kwenda tu mbele. Ambapo mfano sielewi nyumba ina ukubwa gani, inaishia wapi, nje wapi. Yaani nilivyoingia tu kwenye gari hata nje ile nyumba nilikuwa sijui. Nimeenda sasa nikawa najiuliza sasa mimi kwanza nje nitatokaje? Alafu na mimi nje inaniuma tena wakati huo.
Hakuna watu wengine.
Hamna watu wengine. Nibaki mimi tu kwenye ile nyumba. Mpaka najiuliza sasa wale watu wanakuja nao tena wako wapi? Sikuwaona hata machoni, sikumwona baba mkwe wala mama mkwe. Kabaki zangu tu nilikuwa na dua sasa nje inaniuma. Sasa mimi nikawa nabaki sana najiuliza, huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Kabidi mimi nichukue simu nimpigie. Nikamwambia kwanza mimi njaa inaniuma mke wangu uko wapi jamani? Kimahaba sasa. Akaambia kama wewe njaa kweli inakuuma, fungua friji. Kuna msosi humo. Chukua ule. Sasa mimi mdao njaa ikawa inaniuma. Kamuuliza sasa chakula ninafuatia hapa, akaniambia fungua kwenye friji, kuna chakula humo kipo.
Hapo yupo, mnaongea naye kwa njia gani?
Kwa njia ya simu hapo wakati huo. Umeona? Nikaenda zangu kwenye friji nikafungua. Kile kitendo cha kufungua tu mvuke ule nashangaa na vichwa vya watu, miguu. Kwanza nikafunika muda ule, nilikuwa sikuamini kwanza macho yangu kama kile hivi ni kile kitu kweli nilichokiona mimi.
Umefungua umeona nini?
Vichwa vya watu, miguu. Sasa muda ule sasa nilipofanya vile, sasa nilipofungua vile, nilipoona vile vitu. Kwa hiyo kufunika friji ingawa siamini amini vitu nilivyokutana navyo mimi mule. Unaona? Kabidi nipigie simu. Hivi uniambia kwenye friji kuna nini? Kuna chakula humo nimekiweka. Nikamwambiaje? Wewe fanya kwanza uje kwanza nyumbani. Kwa wakati huo nini nishaviona vile vitu, sitaka tena kumbadilikia baba kujionyesha baba mimi na wasiwasi naye. Nikamwambia tu kimahaba, bwana fanya mke wangu rudi tu nyumbani. Akasema sawa nitarudi, lakini nitarudi usiku maana fine nimeshatoka. Nikamwambia sawa. Kaka zangu usiku nikaanza kusikia vitu watu, yani usiku nimelala sasa kusikia kule kwenye ile friji kule vitu vinagongwa gongwa ki. Sasa nikashtuka. Vitu gani hivyo sasa vinagonga nyumba nzima nipo mimi peke yangu?
Hapo kabla hajarudi.
Bado hapajarudi. Tendo cha kufungua tu kwenye mlango nikaangalia kule kwenye friji kule kuna nini, kitu gani kinachogonga? Na yeye anapishana naye mlangoni. Anambia unaenda wapi? Humu ndani huwezi toka, wewe ni maiti mtarajiwa.
Akakwambia hivyo?
Sasa pale muda ule nikaishiwa hadi pozi yani, nikaizoa pozi lote yani likaisha. Nikaona cha kujisaidia mimi hapa mimi kukimbia. Kila ninapozidi kukimbia.
Na ukakimbiaje sasa? Sababu mwanzoni uliniambia sijui mlango umefungwa sijui nini.
Natafuta mdoo za mimi nishachanganyikiwa mimi na mdoo natafuta tena mimi njia. Umeona? Sikutaka tena kitu kukaa kusema eti da mageti hapa shafungwa, hapana. Mdoo nikatoka nikatafuta mimi hapa sana natafuta njia. Ni popote mimi nitakapokuona upenyo wa kutoka mimi ningetoka nalo. Kila ninapozidi kukimbia. Mimi nakimbia lakini najikuta nipo mule mule ndani. Nikiingia kona hii najikuta nipo pale pale.
Ulikaa mule ndani kwa muda gani? Maana uliniambia kuna muda sanduku zako sijui alianza naye kufanya vitu gani huko.
Nyumbani kule nyumbani kama nyumbani ni mamangu mdogo yani. Alikuwa kijijini. Siku hiyo sana aliposikia mimi nimeoa sema siku ya ndoa hakuwepo. Ila ndo akawa amekuja hapa nyumbani. Kukaa nyumbani pale kakaa siku ya kwanza, siku ya pili mtu anambia usiku mtu anakapandisha muda usiku watu wanakula msosi, mtu kapandisha chakula akakula, kapandisha mashetani. Akawa anasema Abduli wangu, Abduli wangu, Abduli wangu, Abduli wangu. Watu sasa huku na huku watu kumshika masikio, Abduli kafanya nini? Sasa hata mimi kwa ajili ya kuwepo kwenye ndoa, labda yeye ndo kakasirika, ndo shetani kapanda akasema Abduli yupo kwenye matatizo. Kuja kumoji, Abduli yupo kwenye matatizo, matatizo gani? Nyinyi mnamuona Abduli mpaka leo mpigeni simu kama mwamini kama Abduli yu hayupo kwenye matatizo. Watu wakamwambia bwana yeye mtoka bwana, watu wakamzaa kwa mashetani yake alopandisha. Muda unazidi kwenda, mtu anazidi kupandisha shetani aondoke, anasema mpaka mumpigie Abduli mimi ndo nitaondoka. Wanapiga simu yangu mimi ndo haipatikani. Piga piga na wewe. Watu wakasema sasa tutapataje? Mimi ndo nimekimbia nimekurupuka kwa ndani hata simu sijabeba. Sasa nimeacha humo ndani na nilizima.
Na bado uko humo sasa.
Nipo humo ndani mimi mdogo yani si natafuta njia kutokea wao huku. Mangu mdogo huko akawa amepandisha mashetani. Atafuta sana yeye huko na huku mtu kapandisha, anawaambia ukweli, mimi huku nahangaika natafuta njia kutoka.
Mamangu mdogo akamwambia huyu Abdul yupo kwenye matatizo na kama muamini mtafuteni mganga. Mnayemwamini nyie twendeni wote. Mimi sitoi, mimi siwezi kutoka kwenye kwa huyu kiti wangu mpaka nihakikishe nyinyi fine mmempata Abduli. Sawa, wakatoka wakaenda kwa mganga wao. Sasa mimi huku nikawa nachakalika kutafuta njia ya kutoka. Yaani nishakimbia, nishachoka, niko hoi. Sasa yule jini sasa ndo akaja kunitokea mbele yangu akaniambia sasa pita huku. Ndio naona yani alivyopita huku sasa kama kanitoa wengi yani kwenye akili yangu ndio naona njia hii hapo. Haina geti, haina nini. Ukimbia najikuta tu nimefika tu kwenye kijiji. Yaani kwenye kijiji tulipofika pale mkutano tu na watu kadhaa vijijini pale, mabibi, watu kwa watu wa kawaida sasa. Sio majini tena. Lakini nakuja kushangaa sio hata mganga huku, mganga huyu mganga huko nyumbani wazazi wangu walimtafuta, sio hata kafanya mambo gani. Mimi najikuta tu nimerudi huyu mganga huku tena. Nikaenda mimi kujikuta nipo kwa mganga. Wakati huo mganga huku fine kawaomba majini kawabembeleza sawa sawa. Majini yenyewe kwa anataka na kafara ilifanyike. Lakini kawaomba kawaomba mpaka mimi najikuta tu nipo kwa mganga. Mganga kufika pale kwa mganga mimi nimefika kwanza. Sijitambua, nimechoka, niko hoi, nimefika tu na kulala kupoteza fahamu muda huo huo. Sijaamini kwa nilichokia kitu nilichokutokea nacho. Sasa kuna huku mganga kahangaika na mimi. Nikaja nikazinduka ndo nikaanza kumuelezea yule mganga mkasa ulionitokea nao. Unaona, wakaita wazazi wangu pale. Wazazi wangu pale wakaja. Walibaki tu wazazi wangu wanalia. Maana nilikuwa ni sio yule. Yaani nimerudi mweusi, yani sitamaniki. Yaani mtu akiniangalia hivi hata amini ndo kama yule Abdul aliondoka hapa. Na mtu nilikonda ghafla. So nilikuwa nakula lakini nilikonda ghafla.
Ulivyorudi ulikuwa unaumwa sasa au ulikuwa kawaida?
Niliumwa rafiki yangu. Niliumwa maana sikutegemea vitu nilikutana navyo, sijawahi kukutana navyo hivi live. Ndio mara yangu ya kwanza. Maana niliumwa kutokana na ule uoga nilokutana nao. Nilikuwa nakaa sina amani na nahisi kama muda wote huyu ananijia, mtu ananifuata. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo ndio unavyoniona hivi.
Ulitumia muda gani sasa kukaa sawa?
Mwaka mzima. Kwa yule mganga ulisikudi nyumbani, mimi nilikaa kule mwaka mzima na ananitibia tu. Mwaka mzima. Ndio kumaliza ni mwaka mzima ambapo yani nilimaliza ule mwaka mzima nikakaa mwaka mzima na mwezi mmoja. Ule mwezi nilipomaliza tu nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani ndio kuanza kufanya tu dua, akaanza kunisomea dua. Unavyoona mpaka leo hivi nimegangama.
Vitu vyote ambavyo vimekutokea, sababu yake sana ni nini?
Tamaa hela. Nilikuwa na tamaa. Maana kulipo nilikuwa na wenge na zile hela nilipokuwa sijui yani kazi nilikuwa nafanya lakini sijawahi kuipata milioni 2 vile ghafla ghafla tu pap. Yaani niliona wengi yani. Tamaa zilizoniponza.
Lakini pia nimeona kuna namna hapo hasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii nani watu ambao wajui.
Kwanza nishajifunza. Siwezi kuja eti kumkubalia mtu tu urafiki hivi ghafla ghafla. Unavyoona mpaka leo situmii touch kwanza. Natumia kiswaswadu tu hiki hapa mfukoni mwangu. Yaani touch hata mule kutumia touch tena mimi sina.